Mzee, shikamoo.
Marhaba kijana, habari yako vipi?
Salama.
Lakini siku nyingine tukikutana tena sitopenda unisalimie shikamoo.
Kwa nini mzee?
Maana yangu ni kwamba kwa sasa hivi hatupo tena katika kipindi cha utumwa, tumekushajikomboa.
Mbona sikuelewi mzee?
Hapo zamani hilo neno shikamoo lilitumika kama vile kuungama kwa wanyang'anyi na wazuluma haki, lakini kwa kuna salamu ambayo ilipaswa kuweza kuwa inatumika kama ilikuwa inatumika, na salamu hiyo haikuwa na nguvu, na yote ni kwa sababu hatukuwa na uhuru ndani ya nchi yetu.
Ah. Kwa hiyo unamaanisha kabla ya enzi za utumwa kulikuwa na salamu yetu?
Ah. Ni kweli salamu ilikuwepo na tulikuwa tunaitumia sana kabla tukiingiwa na ukoloni ambao ndio katubadilishia utaratibu mzima.
Aha. Basi ningependa nijue ili tutakapokuja kukutana tena nisihangaike na shikamoo.
Kwa sababu wametaka kujua, na mimi naomba nikujuze ili iwe rahisi sana wakati mwingine tukikutana uweze kunisalimia. Salamu yetu haikuwa na mambo mengi sana, na wala ilikuwa haina hali ya ubaguzi wala ukakasi wa aina yoyote ile. Pindi ulikuwa ukikutana na mtu ambaye anakuzidi umri wewe, unapaswa kumwambia heshima yako, na yeye anasema nimeipokea. Sijui unanielewa vizuri. Na tulikuwa nadhani tunaifurahia salamu, ilikuwa imekaa vizuri kabisa, haina ubaguzi wote ule. Lakini sasa walivyokuja wakoloni ndio akatuletea hii habari ya shikamoo.
Asi jambo la heri, tukikutana tena heshima yako.
Sawa sawa. Lakini kingine kijana, naomba nikuulize kitu kimoja. Usiwe mwenyeji sana kiasi kwamba ukajikuta unapitiliza. Sijui unanielewa vizuri. Kila kitu unachokiona katika hiki kijiji kina sababu ya kuwepo. Kuwa makini.
Yefo, mpaka sasa nime give up. Yaani nimenyosha mikono juu. Unajua nawaza hii kazi nimekuja kupoteza muda tu huku. Nimeachana na kazi zingine huko, nanipigia simu kazi nyingi sana huko mjini. Sizipokee simu zao. Nipo kwenye hii kazi ambayo hata haina mwisho. Unajua nafika muda nimechoka eh? Mpaka sasa nawaza niongee na Naipa. Niondoke ili siku mkijipanga tutarudi upya. Mbona changamoto zimekuwa nyingi sana wazee. Yaani kila siku changamoto ni nyie tu, wasanii mna changamoto nyie sijawahi kuona. Kwa hiyo hayo ndio maamuzi yangu.
Mr. Ben, mimi naona uko sahihi sana kwa kile unachokisema, isipokuwa tunatakiwa tuwavumiliwe kwa sababu tumeshavulia nguo, hatuna budi kuyaoga. Ukisema hivyo na mimi naweza nikasema kwamba nimeacha familia yangu. Kwa hiyo kuna mengi tumeyaacha na tunayajutia. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiona kwa sasa, mawazo yako ni mazuri, wewe mpigie naye, ongea naye tupate ufumbuzi wa hili swala. Lakini pia kingine nachokiwaza, tumsubiri Albert afike tupate mwafaka wa hii cast inapatikana au inakosekana. Kama ikipatikana, basi tufanye wepesi wa kuingia location kushoot kwa haraka zaidi ili tutoke huko. Lakini pia ikishindikana, nitaungana na mawazo yako, turudi mjini tukajipanga, wakati mwingine tutarejea huko.
Ni sawa, lakini nyie hamna cha kupoteza. Nyie ni wasanii wa Naipa, ila mimi napambania ndoto zangu. Natamani kufanya kazi nzuri sana, lakini sioni kufanya kazi nzuri na nyie. Sijui umenielewa?
Beni, hapa nakupinga, nakupinga ndugu yangu. Kila unayemuona yuko hapa anatamani kufika mbali, anatamani kutimiza ndoto zake, ndio maana anakubali kupoteza muda. Bora wewe unaifanya kazi unalipwa, ndugu yangu. Sisi wengine tunaonekana kwenye video ndo furaha zetu, imradi tupate umaarufu, umaarufu tutengenezee pesa. Lini sasa? Mimi cha kufanya ni kuacha, niko ndani, lakini ukiwasiliana naye tupatie majibu. Ndio tumsubiri pia Robert akifika atapata cha kusema.
Ni kweli nimekuita na nashukuru kwa sababu umeitikia wito wangu, lakini mimi sina mambo mengi sana kuweza kuuliza siku ya leo, isipokuwa nitaka niulize kitu kimoja tu. Lakini kabla ya kuuliza swali langu la msingi, naomba nikuulize kifuatacho kwanza. Nilimuona yule dada aliyekuwa kukosea masharti miongoni mwao, uweza kumruhusu na kumsamehe atoke ndani ya msitu, na kweli alifanikiwa kuweza kutoka, lakini akiwa anaendelea na safari yake ya kuondoka, ghafla alichukuliwa na kurudishwa tena ndani ya msitu. Wakati huo nilikuwa nimekaa nikitegemea kuyashuhudia maajabu ya kwanza kumwona binadamu wa kwanza aliingia ndani ya msitu akakosea masharti na kisha kutoka salama, lakini haikuwa hivyo. Alirejea ndani na kuweza kutumikia adhabu yake. Ni kwa nini ilikuwa hivyo?
Lachi, najua wewe ni binadamu, kwa hiyo nakuelewa sana unapokuwa na huruma ya binadamu wenzako.
Hapana, sina maana hiyo ya kwamba mimi naonea huruma, isipokuwa nilihitaji kuweza kujua tu kwa nini ilikuwa vile. Swali ninalotaka kuliuliza ni hili sasa. Ni muda mrefu sasa binadamu wamekuwa wakiingia ndani ya msitu na kukosea masharti ya msitu, wanapata adhabu na kubakia humo humo. Na ukitazama idadi ni idadi kubwa sana ya binadamu waliomo ndani ya msitu. Je, ni nini hatima yao?
Labda nikwambie tu Lachi, sisi hatuna nia mbaya na binadamu, na hao wote wanaopotea ndani ya msitu usifikiri kwamba wamekufa, ni bado tu wanatumikia adhabu zao, na lengo letu sisi ni kuwapa elimu ili watambue umuhimu wa miti na misitu.
Sawa, ninashukuru na asante kwa kuitikia wito wangu kwa mara nyingine tena. Majukumu mema pia na wewe.
Sawa. Mimi naondoka.
Uwe na siku njema.
Lizi, sasa sikiliza, maji nishakutekea, vyombo nishaosha, imebaki tu kuwasha jiko na kupika. Ni zamu yako, nenda kapike. We Lizi, wewe kumbe unadharau, una jeuri. Aliyokuwa anazungumzia Olivia sasa amefika. Haya hapa sasa, nitakuonyesha na nitakufundisha namna gani kuishi na watu.
Afadhali nimekuona.
Vipi kulikoni?
Nimetoka kuongea na Jeffo sasa hivi hapa. Unajua nimekaa nimefikiria sana, napoteza muda. Mpaka sasa tumeshachukua muda sana, niko huko hatuna kazi tunayofanya zaidi ya malumbano yenu kila siku na Jeffo, mpaka msanii jina nikafanya nini. So nataka niondoke, maana sioni mwafaka wa kushuti hapa.
Sasa wewe unaondokaje kati kazi yenyewe ndio kwanza imefika nusu? Eh? Alafu kuhusiana na habari ya yule msanii, una mambo yangu.
Nishakuzuia pindi unapokuwa unaongea na mimi usivute sigara zako.
Okay, tu. Tuendelee na hiyo mwana. Kuhusiana na huyo msanii, naona mbona kama tumeshalikamilisha eh? Hii cast moja niliyoitafuta hii kwa Abdalla, acha kabisa. Udogo nimemfundisha mazoezi ya romance hatari. Utakuja kuona matusi yangu kwenye hiyo kazi. Wewe kaa kwa kutulia, subiria.
Hapo ndo utakuja kuona potential yangu kwenye kazi ya ualimu. Dogo nimemfua yule. Brother, you're gonna like this.
Tufanye nimekubali, ila tujitahidi kesho tuingie location kushoot. Na mkiniangusha tena kwa namna nyingine, hasa wewe msanii wako, mimi naondoka. Wake nishachoka kuwavumilia mpaka sasa.
Mimi ndio cast selector, sawa? Nimesha select huyo dogo ndo anatakiwa apige pale. Maana nimeona uwezo wake ni mkubwa. Yaani ni zaidi ya sana. We niamini. Hili jambo mbona mimi nimeshalimaliza.
Lachi,
Wewe unafanya nini ndani ya msitu huu na uko peke yako?
mimi siye huyu unayemwona.
Wewe ni nani?
Unataka kunijua? Lachi, ulizani nitakosa mwili wa kuutumia? Baada ya wewe kukataa, nilipata wazo jipya. Na kwa sasa sijaja kuzungumza na wewe, nimekuja kukupa adhabu.
Lachi, ishu ni ya kwangu, niachie mimi. Unaweza ukaondoka.
Sawa.
Mwika, wewe bado ni kiumbe dhaifu sana. Usitegemee kama una uwezo wa kupigana na mimi. Na hapo ni huruma yangu tu. Nilikuwa na uwezo wa kukumaliza kabisa. Nadhani mpaka hapo sasa utakuwa umejifunza kitu. Kwa heri.
Hakika nimekuwa mjinga sana, ila kwa sasa nakuacha huru Lizi, sitoutumia mwili wako tena.
Kiukweli na mimi nafurahishwa sana na uwezo wenu.
Huu ndio uwezo tuliojaliwa. Hata pia una uwezo mkubwa sana kukabiliana naye, lakini sikutaka tu hili jambo liingilie, kwa sababu Mwika ni jamii yetu.
Ni sawa, lakini asije akajichanganya kujitokeza mbele yangu tena na kujaribu kutaka kupambana na mimi, maana nina hakika sitomwacha kama ulivyomwacha wewe kwa kumwonea huruma.
Usithubutu kufanya hivyo, kwa sababu haya sio majukumu yako. Majukumu yako ni kulinda huu msitu, na swala la kupambana tuachie sisi.
Sawa, tembo nikuache.
Huyu nani huyu? Sio Eliza huyu? Eliza? We Lizi?
Kwani wewe ulimkuta wapi?
Mimi nilikuwa napita pita msituni pale. Sema najua mimi napenda vitu vya upepo. Kwa kwenye harakati zile za kupunga upepo pale. Kutizama hivi naona mtu kalala pale. Kasema nani tena huyu kalala hapa? Nikasogea kwenda kumwangalia. Nakutana na Lizi. Amsha amsha na yeye. Yaani sijui ndo alikuwa amezimia hivyo sijui nini, nikabidi nimbebe nimlete hapa. Kwa sina kingine ninachokijua zaidi ya hicho.
Haya itakuwa yale mashetani bado yanamsumbua. Yale majini yale ndio yanayomsumbua, hamna kingine.
Sidhani. Tusipende sana kuamini ushirikina majini majini, ila mimi nadhani atakuwa na tatizo kubwa sana. Usikute kuna ugonjwa yuko nao wa kudumu ndio unaosababisha matatizo ya kuanguka anguka ovyo.
Hamna kingine kinachomsumbua huyo dada. Hayo ni mashetani hayo. Alafu mimi nayamudu hayo, hilo wewe niachieni mimi. Tamaliza tu.
Wewe Albert, unaweza ukaacha kuzungumza unachozungumza hapo sasa hivi?
Ya, Jefo na wewe ufike sehemu uniache bwana. Mbona msiniamini kwa vitu kama hivi bwana napowaambia mimi?
Kwani wewe si ndio yule ujifanya mganga siku ile pale unatoa majini wewe yakataka kukuniga kuwe au sio wewe?